Mwite kule atatusaidia nini?
Wakili wa Turkana amewasilisha kesi katika Mahakama Kuu ya Lodwar, kaunti ya Turkana, dhidi ya kampuni ya Kenya Power kuhusu hitilafu za umeme ambazo wakazi wa Lodwar wamekumbana nazo kwa muda wa miezi miwili sasa. Shadrack Muyesu alikuwa ameandika barua kwa kampuni ya umeme ya Kenya Power kutaka maelezo kutoka kwa kampuni hiyo ni kwa nini umeme umekuwa ukitatizwa ama ukikatizwa mara kwa mara katika mji wa Lodwar. Alikuwa ametoa siku 21 kwa kampuni hiyo kujibu hoja zao. Kulingana na wakili Muyesu, alifichua kuwa kampuni hiyo ilipuuza majibu hayo kwa barua yao na hivyo kumlazimu kuwasilisha kesi katika Mahakama Kuu ya Lodwar dhidi ya kampuni ya umeme ya Kenya Power. Vilevile wakili huyo pia aliomba fidia ya uharibifu ambao kampuni hiyo imesababisha kwa wakazi mjini Lodwar. Wakazi wa Lodwar wameunga mkono hatua ya mwanasheria huyo kupeleka kesi mahakamani kwa kuwa wameteseka kwa muda ya miezi miwili iliyopita bila nguvu katika majengo yao.
Energy Departmental Committee. Nimeraise mara mingi sana kwamba it is so unfair Turkana is not in the national grid, yet tuko na Taukel Gorge hapa dam ina generate power to the national grid, but Lodwar town, which is the headquarters of this county, haina power from the national grid. Secondly, just a few kilometers to the other side tuko na wind power ya Lake Turkana inapeana a lot of megawatts to the national grid, lakini Turkana haina power mpaka saizi.
In the first part, we wrote to KPLC asking them to explain why we are experiencing power shortages in Lodwar and in the larger parts of Turkana County. But in most part, they ignored our letter. And that forced us to go into action, to go into court with a petition seeking a number of reliefs. Amongst others, we wanted the state, through the named agencies, namely KPLC, KETRACO, and of course the Office of the Attorney General, to come clean and explain to us exactly what it is that is happening and what they are doing to try and alleviate our suffering.
Kwa nini wanakata stima? Kufika tu saa 1 hata kutaka kuona news, stima hakuna. Uenda kutaka saa ingine umeweka chakula yako kuweka kwa fridge, unaona ndio hiyo imeenda, na hata hakuna utishi ile anaweza kumwambia watu leo kuna leo hakuna stima saa fulani ama saa fulani stima hakuna, hiyo hakuna.
Huku wanafunzi wa gredi ya 6 wakiufanya mtihani wa kitaifa, Felix Wegani.